Kuna wimbo wenu unaitwa Sweet, eh? Sweet, lakini pia upo single. Ni nyimbo ambazo ni za namna yenu lakini zimechanganyikana kidogo na mambo ya duniani, ndo baby, sweet na nini. Niliona Rayvanny mmefanya naye remix. Na yeye ametoa hiyo upo single remix.
Hatujafanya na yeye.
Lakini
Ameimba wimbo.
hajawashirikisha nyinyi.
Ameimba wimbo, hatujafanya na yeye collab, ila ameimba wimbo.
Kwa hiyo hakuna mazungumzo yoyote ambayo yalifanyika.
Hapana, yani hivi mtu anapo sijui
Anaimalizia. Sawa.
mtu anapokuwa ameimba, mimi siwezi kumchukulia hatua ya kwamba kwa sababu ameimba wimbo wangu nimzuie. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hapo mlibariki.
Yeah.
Okay. Basi neno la mwisho kwa wapendwa wako na
Tunawakaribisha sana kwenye tamasha letu kesho. Tunawapenda, ukiwemo na wewe. Karibu sana.
nitakuwepo, mimi lazima niwepo.
Karibu.
Kila la heri.
Asante.
Asante pia. Kesho ni siku nzuri sana kwa wale wote ambao wanapenda muziki mzuri, lakini pia wale wanaotaka kuombea taifa. Kesho ni siku nzuri kukutana Mlimani City kwa sababu ya show kubwa ya Zabron Singers ambayo itafanyika pale, na nikukumbushe kwamba mgeni rasmi ni Mama Samia Suluhu Hassan ambaye atawakilishwa na Profesa Palamagamba Kabudi, lakini pia mzee wetu wa busara nyingi sana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni rais mstaafu wa Tanzania atakuwepo pale kama mgeni wa heshima. And of course nimeona si mbaya kama nikija kupiga exclusive interview na madam hapa kutoka Zabron Singers ambaye anawawakilisha, atuelekeze vizuri utaratibu ukoje, lakini tofauti tofauti, mambo tofauti tofauti kuyajua kutoka kwao. Mama kwema,
Kwema sana hapa.
heshima yako mzima wewe.
Asante. Mimi niko salama.
Nikikwambia shikamoo utaona kama nakukuza sana.
Hapana.
Shikamoo.
Marahaba.
Kwema kabisa.
Kwema, tunashukuru Mungu.
Hongera sana kwa kazi nzuri sana ambayo mnafanya.
Asante sana.
Kuna mtu ambaye anatazama sasa hivi kwa mara ya kwanza hajui kuhusiana na show, details za show, muda ni saa ngapi, Mlimani City pale, sehemu gani, ukumbi upi na vitu kama hivyo.
Kiukweli ni kwamba kwanza kabisa geti litafunguliwa mapema sana.
Mchana.
Mchana saa 7 geti litakuwa wazi.
Oh.
Na kwa yule ambaye hajakata tiketi awahi mapema, kwa sababu tiketi zilizobaki ni zile za milioni 1, zimebaki chache sana. Na tiketi za 20,000 ya ambazo zimebaki na zenyewe ni chache.
Regular.
Jamani, tunawapenda. Zablon tumewaandalia kitu kizuri ambacho wengi walikuwa wakitamani tufanye na wengi walikuwa wakiomba tufanye. Sasa tumekuja tukianzia Dar es Salaam. Tumeamua kufungua shule ya kufundisha mziki ambapo watoto wengi tuwalee kimaadili, kiroho.
Oh. Ya imani.
Nikizungumza kimaadili ya imani ni kwa sababu kwamba watoto wengi wanasoma shule zingine ambazo nakuta wanafundishwa tu mziki wa dunia, hawajui kumtumikia Mungu. Sisi ukiona Zablon ni kwa sababu ya wazazi wetu,
Waliwalea hivyo.
walitulea hivyo, wakatufundisha kumjua Mungu kwa ajili ya kumtumikia kwa uimbaji.
Nice.
Uinjilisti tunaoufanya wa uimbaji ni kwa sababu ya kwamba tumelelewa hivyo.
Kwenye misingi hiyo.
Kwa hiyo ndio maana tumesema sisi tunakuwa. Kuna muda ambapo tutazeeka, hatutaweza kuimba kama yani mimi sitapata ile nguvu ninayoipata kwa sasa kuimba.
Hata sauti itakuwa ina shake.
Yani sitakuwa na ile nguvu. Lakini tulikaa tukasema kwa nini iwe hivyo kwamba sisi wakati tumezeeka Zablon itoweke. Tukasema hapana, tutaanzisha ministry ya kufundisha mziki ili watoto wajifunze kuimba. Atakaye kuja anataka tu, mimi naomba mnifundishe gitaa peke yake, atafundishwa. Atakaye kuja anasema nataka nifundishwe kuimba peke yake, atafundishwa. Atakaye kuja anasema mimi nataka kufundishwa kupiga kinanda tu, atafundishwa. Lakini pia kutakuwa na masomo ya aina tofauti tofauti. Tunahitaji kuigusa jamii, ndo tunaenda sasa kufungua.
Shule haijaanza bado? Kuizindua. Wow, that's nice. Kumbe show ni maalum kufungua hiyo shule. Hiyo ni nzuri sana ujue.
Sana.
Sijawahi kufikiria kama kuna mtu anaweza akawaza kuja na shule kabisa.
Tunatamani iwe hivyo kwa sababu leo na kesho sisi hatupo.
Hatupo tena.
Huwa namkumbuka sana mdogo wangu, ni kitu ambacho siwezi kumsahau kwenye maisha yangu kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na njozi pia ambazo alikuwa mara kwa mara tukikaa ananiambia, dada, hivi wewe watoto wako nani unataka kulisisha kuimba?
Malko.
Ananiambia huyu anaweza kuimba, huyu anaweza.
Una watoto wangapi kwani?
Mimi na watoto 4.
Wanne.
Yeah.
Na wote unaona wanakuja kwenye uelekeo wa kuimba?
Hapana.
Okay, sasa itakuwaje?
Uimbaji ni talent, lakini pia ni mtu aupende kutoka moyoni. Ukiona mtoto wako akiwa mdogo, kuna kitu anakipenda, jaribu kufuatilia kile kitu kiko ndani yake. Kama ni shule, mpeleke mtoto ili ajifunze, kwa sababu sisi tumejifunza tukiwa wadogo. Ukiniambia kwamba we mama unaimba vizuri, una sauti nzuri, ndiyo Mungu kanipatia sauti, lakini ninaamini kile nilichofundishwa na wazazi wangu kwamba
Hiyo ya watoto wako kuto kupenda kuimba hiyo inakuumiza ukikaa sometimes kwamba mimi naimba sana lakini wanangu hawapo huko kabisa.
ya kuna mmoja inaniumiza mimi, wale wa mwingine ni mdogo sana, lakini yeah, na wale wengine wawili wanapenda kuimba na wana kipaji cha uimbaji.
Ah, huyo wa juzi juzi hapo.
Mmoja nilimwambia atulie na shule kwanza, lakini baada ya hapo ni mwimbaji mmoja mzuri sana kuliko hata mimi.
Na shule kwanza. Kuelewa.
Ninaamini ana kipaji kikubwa, ni wa kike, ana kipaji kikubwa sana kuliko hata mimi.
Wa kike wa kiume? Vya kurithi vinazidi.
Yeah. Na wa kiume hapendi, yani hapendi kuimba.
Yeye hapendi muziki. Yeye anapendelea nini hasa ulivyomsoma?
Yani hapendi kuimba.
Au mtu wa professional fulani kama daktari au pilot?
Yeye anapenda udaktari
Inagusa mle mle. Okay.
kabisa.
Kwa mtu ambaye afahamu, hili pia ni swali ambalo mimi najiuliza pia, Zablon Singers wako wangapi? Na wote ni ndugu? Undugu wao ukoje? Ndio kama hivyo unasema Malko alikuwa mdogo wako, kuna Jafet pale, kuna wengine Ima pale. Undugu wenu uko vipi?
Jafet ni mdogo wangu anayenifuata. Nikitoka kuzaliwa mimi anafuata yeye.
Oh.
Lakini Emmanuel wanafuatana na Jafet ambaye nimekuwa naye hapa.
Okay.
Na tumezaliwa watoto 10 kwenye familia yetu, baba mmoja, mama mmoja.
Ya mzee Zabron sasa. Ya mzee Zabron. Ah.
Huwa namwambia nampenda mamangu kwa sababu ni mtu ambaye ana nguvu. Na kwa nini tumezaliwa wengi hivyo? Huwa namwambia mimi nisingeweza mama.
You are going there. Watoto wanne sio mbaya.
Nisingeweza kwa sababu dunia ya sasa hivi namna ya kulea watoto, mtoto anahitaji avae vizuri, mtoto anahitaji ale vizuri, mtoto anahitaji asome shule nzuri. Ukiangalia namna sisi ambavyo tulivyo, huwa namwambia mamangu kwa kweli alipambana, yeah, alipambana sana.
You're a strong woman.
Kwa hiyo yeye yuko Mwanza.
Yuko Mwanza huko? Wow.
Lakini kitu ambacho ninajivunia kwake ni kwamba alitulea kwenye maadili ya kumjua Mungu.
Kwa hiyo hawa Zablon Singers ni kwamba wote mlio kwenye group mnatumia ubini wa Zabron.
Ya babangu ni mwanzilishi wa magitaa kwa Waadventista wa Sabato South Nyanza Conference, ambapo alienda kujifunza magitaa, akaja akawafundisha Muungano, akawafundisha wa Jangwani. Nyumbani kwetu kilikuwa ni kituo ambacho watu walikuwa wakija kujifunza mziki.
Kama mnachoenda kufanya kesho sasa.
Yaani ingekuwa kama sasa hivi tunavyoenda kufungua, tungesema kilianza nyumbani kwetu. Lakini kitu ambacho tunamshukuru Mungu kwa kumwenzi baba yetu baada ya kuwa
Amefariki? Oh, rest in peace.
baada ya kuwa amefariki baba yetu, tukabaki na mama. Tumebaki na mama. Baba alikuwa akipiga gitaa la solo, mama anapiga gitaa la rhythm wakiwa wanaimba.
Mama anapiga gitaa pia? Oh.
Anapiga gitaa la rhythm wakiwa wanaimba. Lakini pia baba alikuwa akiimba na dada zake. Ilikuwa ni kwaya ya familia. Kitu ambacho tulijifunza kwao ndicho hiki ambacho sisi tumekiendeleza na tunahitaji kuendeleza hata kwa watoto wetu.
Si watoto wa familia peke yake, tunahitaji sasa kugusa jamii. Tunahitaji kugusa jamii kwa wale watoto ambao wana talent ya uimbaji lakini hawana uwezo. Tunahitaji kuwaelekeza, kuwafundisha, kuwanyanyua ili wafikie malengo ambayo unakuta mtoto amepanga, mimi nataka niwe kama fulani, mimi nataka niwe kama fulani. Hicho ndo tunachotaka kufanya.
Okay. So wakati nakuuliza mara ya kwanza kwamba mko wangapi ZABRON Singers, naonaga mko wengi sana. Na wote mnatumia jina hilo hilo moja. Wote mlioko pale ni ndugu?
90% ni familia moja. Kuna watoto wa dada na kaka. Mama yetu, kaka yake, watoto wake ndo tunaimba nao. Tunaimba na watoto wa mjomba. Alafu sisi ya mabinamu zetu, ambapo sisi ni watoto wa mwanamke, wao ni watoto wa mwanaume.
Wa binamu, mabinamu zenu.
Hivyo ndo kwaya imeundwa hivyo. Lakini pia kuna watu kama watatu ambao ni wa nje tuko nao, ni marafiki zetu, familia zao ni marafiki na familia zetu.
Family friends.
Ya, ndivyo tumekuwa tukiimba hivyo.
Kwa jumla mko wangapi?
Tuko 23
Na wanazidi kuongezeka au?
na wanazidi kuongezeka kwa sababu kuna wale watakaooa watakuja kwetu, wake zao kama wanaweza kuimba wataimba kwenye ZABRON Singers.
Wake zao, watoto wakikua.
Lakini pia kuna wale watakaoolewa, kuna wale watakaooa, kuna wale watakaoolewa.
Na wote wanatakiwa wawe wa Sabato.
Kwa nini?
Yani wakija kuimba huko wanatakiwa wawe wa Adventist.
Ni Waadventista wa Sabato, lakini si kusema kwamba eti tutaishi kwa kufata Waadventista wa Sabato, kwamba yani Mwadventista msabato ndo anapaswa aimbe peke yake. Natamani wewe uimbe ili nikufundishe kumjua Mungu, ili tusali wote pamoja na mimi.
Mimi nikitaka kujiunga na ZABRON Singers, labda mimi natokea RC, Roman Catholic. Iko oh, kumbe.
Unakaribishwa. Unakaribishwa ili na wewe ujifunze kwa nini mimi niko kwa Waadventista wa Sabato alafu kwa nini wewe uko kwenye RC. Ujifunze kwanza kupitia hapo, baadaye utafanya maamuzi.
Sawa sawa. Hiyo imekaa vizuri sana. Kwanza pole kwa mara nyingine tena kwa kumpoteza Malko. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwenu na kwetu sote kwa sababu uwezo wake ulikuwa wazi. Kila mtu alikuwa anapenda namna anavyoimba. Ile imenyong'onyesha sana ZABRON Singers kwa upande wenu. Imenyong'onyesha niseme kundi lenu.
Ukizungumza hivyo, mimi ninakwambia hakuna mtu anayeweza kuziba pengo la Marco, kwa sababu sisi ni familia. Labda nikwambie kwamba tumelelewa kwenye familia yetu, tulikuwa tukienda kuishi, tukifunga shule kwetu, tunaenda kuishi kwa mjomba. Kina Marco walikuwa wakifunga shule wao, wanakuja nyumbani kwetu kuishi. Kwa hiyo
Marco ni mtoto wa mjomba?
tulikuwa tukibadilishana hivyo. Midterm hii tukifunga tuko kwa mjomba, wao wakifunga wanakuwa kwetu. Kwa hiyo tumeishi maisha ambayo tumekuwa tuko karibu sana. Tumeishi maisha ya kirafiki, wala tu sio undugu. Ni urafiki ambao umeshiba. Kwa hiyo unaona kama nikitaka kuimba mimi, nilikuwa nikianza mimi kuimba, Marco lazima afuate. Kwa nini alikuwa anafuata? Yaani kuna muda tunarekodi, tuko studio. Mimi namaliza kuimba, anataka aimbe Japhet. Marco atasema hapana, mimi ninataka kuimba mimi.
Kwa nini?
Basi tu yani ni mtu ambaye alikuwa
Mlikuwa mnapatana sana. Okay.
lakini sio hivyo tu, wakati mwingine alikuwa anatamani sana mimi nikimaliza tu kuimba alafu aimbe yeye mwenyewe. Kwa hiyo sio rahisi kumsahau kihivo, sio rahisi kukaa ukafikiria ukasema kwamba kwa sasa siwezi kumkumbuka Marco, kwa sababu utaenda studio utamkuta, manake ndo alikuwa akiturekodi.
Alikuwa producer.
Yeah.
Okay.
Alikuwa akiturekodi, lakini pia ukienda kanisani, tulikuwa mashemasi wa kanisa wote, mimi na yeye. Wakati mwingine tuko pale kanisani tunapangwa zamu siku moja hivyo. Nikienda kuperform mahala popote, wakati mwingine ninahisi kama yeye ndo anakuja kuimba. Kwa hiyo sio rahisi kusahau.
Huwa unafanya kitu gani kama ukimkumbuka kama hivyo? Kama unavyosema ukienda kwenye kazi, ukienda studio, ukienda wapi, unamkumbuka. Huwa unafanya nini ukimkumbuka kama hivyo?
Kiukweli alikuwa akinifundisha ujasiri. Mimi ni dada yake, ni mkubwa, lakini alikuwa akinifundisha ujasiri sana, ambapo amekuwa akiniambia siku zote kwamba hivi, ngoja nikwambie dadangu, umewahi kuwaza siku haupo wewe, mimi ninaweza nikalia kiasi gani? Au familia yako inaweza ikalia kiasi gani? Umewahi kufikiria hicho kitu? Umewahi kufikiria Zablon Singers wanaweza wakalia kiasi gani? Yaani ni maisha ambayo tulikuwa tukiishi tukiambizana kwamba leo mimi nikiwa sipo, nini utafanya, nini ufanye, nini uache. Hayo ndo maisha ambayo tulikuwa tukiishi.
Kwa unatumia vile vile alivyokuwa anakuambia.
Ninatumia vile vile, hiyo inanisaidia sana kwa sababu kwanza kuna kipindi wakati nipo nikiwa Kahama, kuna muda nilikuwa nahisi kama vile anakuja amepaki gari hapo ananiambia twende studio, manake alikuwa hata akiwa anataka kuandaa wimbo anaweza kukupigia tu simu anakuuliza, sister uko wapi? Naambia niko nyumbani. Hujatoka? Ndio. Hakwambii chochote, utashangaa tu anapaki gari nyumbani. Twende studio.
Hiyo ndio ilifanya mkaachia ule wimbo wa kumkumbuka yeye. Unaitwaje ule?
Yeah.
Hili limeniuma sana.
Yeah.
Ilitokana na hiyo kwamba unamuona kila muda twende studio twende.
Twende studio. Atakuja atakwambia twende studio, mtaenda studio, mtarekodi, mtamaliza, mtarudi nyumbani hivyo. Yaani ni maisha ambayo tuliishi.
Nakuelewa. Neno moja kwa watu ambao walipenda sana kazi za Malko, wanawapenda Zabroni Singers, lakini bado hawajavuka kwenye hicho kipindi. Ungependa kuambia nini?
Cha kwanza kabisa ninachotaka kuambia Watanzania wote East Africa, wana mashariki, kwamba Zablon Singers tunaamini Mungu ndo ametuweka hapa tulipo. Tunaamini kwamba hakuna kitu ambacho tunakiamini kuliko Mungu. Mungu ndo amefanya hili kundi lisimame. Mungu ndo ametuwezesha kufika hapa tulipo. Kwa hiyo tunaamini Mungu anapoendelea kuandaa watu wengine wa kuingia pia kupata nafasi ile ambayo mdogo wangu aliiacha. Tuko na Ashamu kwa sasa. Anafika malengo ya Malko. Na yani huwa kuna muda nasema Mungu akiamua kitu mwanadamu huwezi kuzuia. Laiti kama tungekuwaga tunazuia tunasema hapana, wengi wangekuwa wanakataa kuwaona wapendwa wao, wanataka kulala, au wewe mwenyewe unataka kulala unamwambia Mungu hapana. Kwa hiyo kuna muda tumejifunza kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Biblia imesema hatutapatwa na mabaya na mazuri peke yake, na mabaya lazima yatatupata kwa sababu ya kutufanya tuwe na imani, tuwe na nguvu, tuongezewe imani pia. Kwa hiyo tunachopaswa kuamini ni kwamba Mungu atatuongoza, Mungu atatulinda, Mungu atatusimamia katika safari yetu hii ya uimbaji, kwa sababu tunaamini tunafanya kazi ya Mungu, hatufanyi kazi ya mwanadamu, ni ya Mungu. Mungu ndo ametufanya tufike mahala ambapo tupo. Kwa hiyo tunaamini atatuongoza siku zote za maisha yetu mpaka uzee wetu, kama Mungu ataruhusu tulale, ndo hivyo mahala ambapo tutakuwa tumefanya, yeye ndo atakuwa ameamua.
Hakika. Hakika. Kuna wimbo wenu unaitwa Sweet, eh? Sweet, lakini pia upo single. Ni nyimbo ambazo ni za namna yenu lakini zimechanganyikana kidogo na mambo ya duniani, ndo baby, sweet na nini. Niliona Rayvanny mmefanya naye remix. Na yeye ametoa hiyo upo single remix.
Hatujafanya na yeye.
Lakini
Ameimba wimbo.
hajawashirikisha nyinyi?
Ameimba wimbo, hatujafanya na yeye collab, ila ameimba wimbo wa kwetu.
Hajawashirikisha kwamba nataka kufanya remix ya huu wimbo. Kwa hiyo hakuna mazungumzo yoyote ambayo yalifanyika.
Hapana, yaani hivi mtu anapo
Anaimalizia. Sawa.
mtu anapokuwa ameimba, mimi siwezi kumchukulia hatua ya kwamba kwa sababu ameimba wimbo wangu nimzuie.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hapo mlibariki tu.
Yeah.
Okay. Basi neno la mwisho kwa wapendwa wako na
Tunawakaribisha sana kwenye tamasha letu kesho. Tunawapenda, ukiwemo na wewe. Karibu sana.
nitakuwepo, mimi lazima niwepo.
Karibu.
Kila la heri.
Asante.